Stephen Odhiambo, mwenyekiti wa huduma wa bodaboda katika eneo la Sango wadi ya Maraka, ameeleza kuwa katika siku za hivi karibuni kumejitokeza ongezeko kubwa la visa vya wizi wa pikipiki, ambapo baadhi ya wahudumu wamejeruhiwa vibaya.
Jambo la security, tumekuwa na insecurity sana hapa Sango, especially Naviole na hapa Sango kwenyewe. Kuna memba wangu ambaye anaitwa Bendli Mahanu na Brighton walipoteza pikipiki masiku zenye zinafuatana, na juzi kuna mshukiwa alishikwa. Ninaomba wanabodaboda, mkishika mtu ambaye ni mwizi wa pikipiki, muache tumpeleke kwa maafisa ili afanyiwe interrogation. Anaweza kuwa na siri za hizi pikipiki ambazo zinapotea. Hizi pikipiki zinaweza patikana, lakini mkishika mtu na mnaua, hiyo sio jambo nzuri.
Wakati huo huo, wafanyabiashara mjini Webuye wamelalamikia hali duni ya usalama wanaporejea makwao, wakitaka serikali kuingilia kati kwa kuweka taa za usalama katika maeneo yote ya mji.
Hapa Sango ukitoka usiku umefanya kazi yako, ukienda nyumbani unaibiwa, unanyang'anywa kibeti, unanyang'anywa simu, kinatupwa kule. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu usalama, hasa tupewe usalama, kwa sababu bila hiyo usalama hatutaweza, tutapoteza mali yetu yote.
Tunawahitaji sana. Night Gen Z wameamuka. Night Gen Z wanafanya kazi yao. Milango wanakata vichuma, wananyang'anya watu pikipiki, wanafanya mambo mazito sana. Tunataka tuwasii serikali yetu, tunasii viongozi wetu, amuka mahali muko.
Kwa sasa wakaazi hao wametoa wito kwa vyombo vya usalama kuongeza doria katika maeneo sugu ya kihalifu na kuchukua hatua za haraka ili kuwakamata wanaohusika.
Tumeongea, tunaomba OCS adeploy maskari, polisi wafanye kazi, na bodaboda pia wafanye kazi. Wageni wanashuka kutoka sehemu mbalimbali, na Sango especially Webuye is the entrance of Bungoma County. Tafadhali, hii ndio gateway ya Bungoma. Wacheni wageni washuke hapa, wao wapate usalama, na usalama inaanzia kwa pikipiki. Bodaboda wa Sango wanafanya 24 hours, ukienda pale Dina 24 hours, pale T Junction 24 hours, na ni kwa sababu tunataka usalama ikuweko.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.